Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sama Amali, mwenzangu kwa lugha ishara ni Philip Omondi. Rais William Ruto ametetea mkataba wa sekta ya afya wa kima cha dola bilioni 1.6 kati ya Kenya na Marekani. Ruto ameshikilia kwamba serikali ya Marekani ilifanya maamuzi ya kufadhili miradi iliyo chini ya serikali za kitaifa na wala si kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali, kuhakikisha kuna uwajibikaji na matumizi bora ya fedha ambazo zinatolewa. Rais Ruto alikuwa akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano wa 12 wa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti uliohudhuriwa pia na magavana.
Over time, with the support of the Office of the Attorney General, to finalize on that agreement and to facilitate the signing of that agreement on my visit to the United States last week. For the people of Kenya, the United States is supporting Kenya with $1.6 billion, which is just over 200 billion shillings over the next 5 years in the health sector, a sector they have been supporting for a long time. In fact, the numbers show that the United States has spent $7 billion in Kenya on matters health over time. Let me also say that this facility is not alone. I have seen some comments whether we are contracting more debt, just to assure the nation that this is not a loan facility. I have also been careful to make sure that the negotiations were clear. If you followed the United States Secretary of State, Marco Rubio, did state clearly that we have working institutions in Kenya. We did not become the first country to sign an agreement on health with the United States by default. We became the first country by design because we have the requisite institutions and we have the requisite human capital with the capacity to undertake any negotiation. I want to remind us, we became the first country by design because we have the requisite institutions and we have the requisite human capital with the capacity to undertake any negotiation. I want to remind us, and I have said this before and I will repeat it again, we have one of the best human capital anywhere in the world. We have simply the best human capital anywhere in the world. And therefore, the professionals we have at the Ministry of Health, the public officials and professionals we have at the Attorney General's office are as good, if not better, than those from anywhere in the world. And therefore,